Sasa mimi ninawaletea tamko rasmi la umoja wetu ambao ni Umoja wa Vijana wa Mshikamano wa Tanzania na Sahara Magharibi. Mimi kwa majina yangu naitwa Noel Shao ambaye ni mratibu wa habari wa mshikamano huu. Kwa hiyo nitaeleza yale ambayo tumeazimia kuyaeleza hapa ili dunia na umma kwa ujumla uelewe ni kitu gani hasa kinaendelea pale Sahara Magharibi ambapo nchi hiyo inakaliwa kimabavu na Morocco tangu miaka ya 1975 baada ya kuondoka kwa mkoloni ambaye ni Spain. Ndugu waandishi wa habari, Kamati ya Mshikamano wa Tanzania na Sahara Magharibi inayojumuisha vijana wa Tanzania inapenda kueleza azma yake ya kuendeleza fikra, msimamo dhahiri na wa dhati juu ya ukombozi wa bara la Afrika kama ilivyoasisiwa na wazee wetu wakiwemo akina Mwalimu marehemu hayati Julius Kambarage Nyerere, Jomo Kenyatta, Nelson Mandela na wengine. Nchi yetu tangu kipindi cha kupigania uhuru na kipindi chote baada ya uhuru imechukua jukumu na imejivika wajibu wa kuwa mstari wa mbele katika kutetea na kusimamia adhma ya ukombozi wa bara zima la Afrika. Nyewe waandishi wa habari na dunia pia ni mashahidi, Tanzania imekuwa ni kitovu hasa cha ukombozi wa nchi nyingi barani Afrika, na vyama, wanaharakati mbalimbali walikuja hapa Tanzania kujifunza dhana nzima ya ukombozi wa bara zima la Afrika. Hivyo basi, kama vijana wa Tanzania na Afrika tuna kila sababu ya kihistoria na haki ya kisheria na ya kisiasa ya kuendeleza harakati na jitihada zote zilizoasisiwa na wazee na viongozi wetu katika ukombozi mzima wa bara la Afrika. Hatuna budi kuelewa kwamba ajenda ya ukombozi wa bara la Afrika ni urithi wetu ambao tumeachiwa na hawa sisi wa ukombozi ambao nimewataja hapo awali, wakiwemo Mwalimu Nyerere na wengine. Na sisi kama vijana tuna huo wajibu wa kuendeleza mapambano hayo. Hivyo tunapaswa kuienzi na kuendeleza ajenda hii kwa maendeleo ya Afrika na watu wake, vizazi vya leo na vizazi vya kesho. Ndugu waandishi wa habari, leo hii Kamati ya Mshikamano wa Tanzania na Sahara Magharibi tunawajibika kueleza masikitiko yetu juu ya mwenendo wa nchi ya Falme ya Morocco kuendelea kuikalia kimabavu nchi ya Sahara Magharibi tangu mwaka 1975 baada ya kuondoka kwa mkoloni Spain. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Sahara Magharibi ni nchi huru iliyopata uhuru wake kutoka kwenye utawala dhalimu wa kikoloni wa Kispeni kama nilivyotangulia kusema. Hata hivyo, baada ya kupata uhuru huo, Morocco walivamia rasmi nchi hiyo na kuikalia kimabavu. Tofauti na Tanzania na nchi nyingine za Afrika, haijapata nafasi, Western Sahara hajapata nafasi na wasaa wa kufurahia uhuru wake tangu mwaka huo, kwani tangu mwaka 1975 ikiwa imejawa na hila ilijitwalia mamlaka ya kujimilikisha nchi ya Sahara Magharibi, ambapo ilitangaza nchi hiyo ya Sahara Magharibi kuwa ni sehemu ya Morocco, na wamefanya propaganda nyingi hadi kuna ramani fulani walitengeneza ambayo inaonyesha mpaka fulani ambao umeimega kabisa Sahara Magharibi kuwa sehemu ya mipaka ya Morocco. Sasa ni zaidi ya miaka 45 bado watu wa Sahara Magharibi wanadai uhuru wao kamili kutoka kwenye makucha ya ukoloni na kukaliwa kimabavu na nchi ya Falme ya Morocco. Sisi kama vijana sasa wa Tanzania tuna kila sababu ya kuungana, kushikamana na watu wa Sahara Magharibi juu ya kupinga ule udhalimu na mambo yote ambayo Morocco wanawafanyia watu wa Sahara Magharibi. Miaka hivi karibuni, hususani mwaka 2017, Morocco Waliporudishwa kiholela na kupewa wanachama katika Umoja wa Afrika, ilhali nchi hiyo inakiuka misingi ya umoja huo wa Afrika, nchi ya Morocco wamekuwa wakieneza propaganda. Hizi propaganda, bahati mbaya kwetu tunasikitika, zilikuja hadi Tanzania. Tunazungumzia mwaka 2017 ambapo Morocco alirejeshwa rasmi kwenye Umoja wa Afrika baada ya kuwa eliminated mwaka 1984. Wakaanzisha propaganda, na hapa kwetu, na nyinyi waandishi wa habari mtusaidie kuhoji huko mnakoelekea. Alipokuja mfalme aliahidi mikataba mingi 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 ikiwemo uwanja wa Dodoma. Hebu naomba mjaribu kuuliza imefikia wapi hiyo mikataba, kwa sababu tunachoelewa ni kwamba zile zilikuwa ni propaganda au hila hila za kujipenyeza ili waweze kurejeshwa kwenye Umoja wa Nchi Huru za Kiafrika, jambo ambalo walifanikiwa. Kwa hiyo nyie kama waandishi pia ambao mnapaza sauti duniani, tunaomba mtusaidie pia kuhoji mazingira kama hayo. Sasa nimesema mambo hayo wanayafanya nchini, wanayafanya Afrika kwa ujumla na wanayafanya hadi nje ya mipaka ya Afrika. Hiyo ya ujio wa mfalme wa Morocco Mohamed wa sita hapa kipindi cha hayati Magufuli ni mashuhuda, alianzia nchi mbalimbali, alipita Rwanda, alipita wapi, na akajua kabisa kama akifanikiwa kukanyaga kwenye ardhi ya Tanzania ambayo ndio inayoaminika kimataifa, kwamba watafanikiwa kurejeshwa kwenye Umoja wa Mataifa, Umoja wa Nchi Huru za Kiafrika, na jambo hilo wamefanikiwa. Hizo sisi kwetu ni hila tu ambazo zilifanyika wao kupata nafasi hiyo. Hivyo basi, Kamati ya Mshikamano wa Tanzania na Sahara Magharibi inapinga na kukemea vitendo vyote vya udanganyifu vinavyofanywa na vinavyolenga kupotosha umma na vyombo vyake kuhusu hali ya ukombozi wa nchi ya Sahara Magharibi. Ndugu waandishi wa habari, tumeshuhudia wasomi, waandishi, vyombo vya habari vya kimataifa na vya ndani na hata baadhi ya viongozi wakiwa wahanga wa hadaa zinazoeleza kwamba eneo la Sahara Magharibi ni sehemu ya mipaka halali ya Morocco, kitu ambacho si sahihi hata kidogo. Makundi ya watu waliohadaika nayo wamegeuka kuwa vibaraka na vinara katika kuendeleza upotoshaji kuhusiana na ukombozi na harakati za kuikomboa nchi ya Sahara Magharibi. Ndugu waandishi wa habari, jitihada hizi zilizojaa hila zinaendelea kwa kasi, na hata tunatambua kuwa Morocco inafanya jitihada ya kukutana na taasisi na asasi na viongozi wa hizi taasisi mbalimbali kueleza, ambapo inatarajia kuzitumia hizo na viongozi wa hizo taasisi katika kuwatangaza wao kama watawala halali wa nchi ya Sahara Magharibi. Hivyo tunaelewa hizo hila wanazoendelea kuzifanya. Kwa kueleza kuwa Morocco kama ndio suluhu ya kweli, wao wanavyoeleza sasa hizo propaganda, kwa wao ndio suluhu ya kweli na ya kudumu katika kuisaka na kuipatia amani na kuyaleta maendeleo katika nchi ya Sahara Magharibi, jambo ambalo ni propaganda. Tunaeleza kusikitishwa kwetu na makundi yote ya kijamii ambayo yamekumbwa na upepo wa laghai za Morocco. Hivyo kutokana na hali hii, tunadhamiria kueleza kwa makundi hayo na kwa umma wa Watanzania, Afrika na dunia kuwa Sahara Magharibi, moja, Sahara Magharibi ni nchi iliyopata uhuru wake mwaka 1975 na Morocco kuivamia Sahara Magharibi na kuikalia kimabavu toka mwaka huo mpaka tunapozungumza hivi leo. Mbili, Sahara Magharibi ni miongoni mwa nchi wanachama inayounda AU, hizi nchi za Umoja wa Afrika kuanzia mwaka 2002. Hapa nazungumzia AU, ila kabla Tukumbuke kwamba alikuwa kwenye OAU. Na tangu kuanza kwa Umoja wa Nchi Huru za Afrika ambayo nimesema imekuwa ikitambulika sasa rasmi kama mwanachama, na jambo hilo ndio lililofanya hadi Morocco wakakimbia huo mwaka 1984. Tatu, Umoja wa Mataifa unatambua eneo zima la Sahara Magharibi kama eneo la watu wa Saharawi, watu wa Sahara Magharibi, na eneo hilo sio sehemu ya Morocco.